Comedian hawapasi kushindanishwa hata siku moja. Kwa sababu sisi hatuna, yani sisi tunafanya vitu natural. Na ndio maana hata unakuta vinatofautiana. Yani huwezi ukasema nimetoa clip yangu ngoja niwekeze hela iende sana nini. Sisi kazi yetu ni kuonesha maisha halisi ya Kitanzania kwa yani ya maisha kwa ujumla kwa njia ya joke. Haijalishi hayo maisha ni magumu kiasi gani, ni mepesi kiasi gani, experience watu wanazozipitia. Kwa hiyo sasa wewe umeamua kuonesha maisha ya watu wa Bukoba kama Mama Mawigi. Mimi nikionyesha maisha ya watu wa Sinza, mnatushindanishaje? Alafu pia kumchekesha mtu ni feeling. Yani sometimes kuna kitu wewe tunaweza kuweka hivi hapa comedy ya mtu. Wewe ukacheka, wewe ukaona nimezingua. Mnatushindanishaje? Muziki unaweza kuwashindanisha watu. Muziki sio nyimbo, muziki. Kwa sababu muziki una nini? Una formula zake. Biti limepigwaje? Mtu kaingizaje sauti? Sijui hapa kupanda na kushuka, nota zimekwaje? Ndio maana kuna mashindano ya music. Ila mashindano ya comedy hamna, kuna mashindano ya kuchekesha. Mashindano ya kuchekesha kwa nini? Ni nani kachekesha sana? Sio nani ana comedy bora, hapana. Kwa misingi ya comedy ukiisoma hata kwenye zile nichi za filamu wakati zinaanza nini, hakuna, ni basi inatokea tu ile ushabiki, huyu anampenda huyu, huyu anampenda huyu, kwa kila mmoja anataka feeling zake ndo zishinde.
Sasa kwa jibu hilo ulotoa, kuna tuzo ambazo zinakuwa zinatokea, zimetokea hivi karibuni na watu wakiwaaminisha watu fulani kwamba fulani ni comedian bora kuliko mwingine. Unazizungumziaje tuzo hizo kwa jibu hilo ambalo umetoka kutujibu sasa hivi?
Kidogo nikuulize swali, yetu anazingatiaga vigezo gani? Lakini ipo hivi, kwenye issue ya tuzo sio yani sio kipimo cha kumuonesha kwamba huyu ni bora kuliko huyu. Kwa sababu mimi unaweza ukanipa tuzo saizi leo, sawa? Ukanipa tuzo pap, huyu ndo mchekeshaji bora. Kesho nikaamka nikaposti clip ina views 12,000. Alafu kuna mtu ulimnyima tuzo na clip ina 500,000 ndani ya masaa 8, ina comments za kutosha na ni kali na imechekesha. Sasa nani bora? Ndio nakwambia hivi vitu sisi vinabadilika ndani ya muda mfupi. Sema huyu ni mtu ambaye amepigiwa kula na watu wengi. Au huyu kwa maoni yetu sisi, kwa tulivyomtazama tumeona tu tumpe.
Tumpe.
Ndio maana hata kwenye tuzo zilizotokea tokea hata zile za Tanzania Comedy Awards, kuna watu hawakupewa afu kiwacheki sasa hivi ni noma. Na kuna watu walipewa sasa hivi unaona wapo tu kawaida.
Hiyo unaona kabisa inaweza kwamba zisirudi tena zikaenda mbali huko huko.
Tanzania bado hatujapata kitu kinachoitwa tuzo chenye maana ya tuzo. Yaani huo ni ukweli, yani ile ukiongea bila kuleta siasa. Tuzo ni nini? Tuzo ni